Imamu al-Junaid alikwenda kwa mjomba wake na ustadhi wake, shekhe wake As-Sariyu Saqati, pindi alipotaka kuingia katika njia ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu. Alipokwenda pale akamwambia, ewe shekhe wangu, mimi nataka kujikurubisha na Mwenyezi Mungu, nifanye nini? Akamwambia, ya bunayya inni ulaqinuka thalatha kalimatin, ewe mwanangu, mimi nataka nikufundishe maneno haya matatu yatakusaidia. Idha aradta an tanama min al-laili faqul inna Allaha ma'i, inna Allaha nadhiri, inna Allaha shahidun alayya. Sema maneno haya ukitaka kulala. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi, Mwenyezi Mungu ananiona, Mwenyezi Mungu ni shahidi wangu. Anasema Imamu al-Junaid, fawadhabtu alaiha nahwa shahrin, hilo nikalidumisha ndani ya mwezi mmoja. Nikitaka kulala nasema maneno hayo. Baada ya hapo ustadhi wake akamwita akamwambia, idha kana Allahu ma'ak wa nadhirun ilaik wa shahidun alaik fahal yasihu an ta'siya, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe, ikiwa Mwenyezi Mungu anakuangalia, ikiwa Mwenyezi Mungu ndiyo shahidi wako wa kila jambo lako, je, itafaa sasa wewe kumwasi? Utakuwa huna haya. Akasema, fanafaani llahu bihadhihi alkalimati tawala hayati, yakaninufaisha maneno haya matatu. Hata mimi na wewe tunaweza kuijaribu njia hii. Umchunge Mwenyezi Mungu katika kila jambo lako kwa muda, utaona moja kwa moja inakuja automatical. Kila unapotaka kufanya maasi unakumbuka kwamba wewe umeshamshuhudisha Mwenyezi Mungu, Mungu anakuona, Mungu yuko pamoja na wewe katika kila wakati. Huwezi kumwasi Mwenyezi Mungu. Haya madhambi yaliokuwa ni makubwa mazito.